Mkiniangalia mnasema huyu anafanana kabisa huyu kweli kufanya chochote, si ndio? Mlikuwa mkisema hivyo baadhi yenu, lakini nikwambieni muonekano wangu wa maumbile wa nje sio muonekano wangu wa uwezo wa akili niliyokuwa nayo. Ukiniangalia kimaumbile unaweza ukaniona nisitoshe, mtu mmoja mfupi hivi ana matege sijui, alafu kadogodogo tu hivi, si ndio jamani? Hizo ni sifa zangu za nje, sawa jamani? Lakini sifa zangu za ndani ni mzito, hazijawahi kutokea. Kwa ushahidi kabisa, tumepeleka milioni 331 kwenye kijiji cha Mkwaya kwa ajili ya ujenzi wa shule ya msingi. Uongo kweli? Lakini kama haitoshi, hapo Makong'onda hospitali tumepeleka vitu vya kutosha pale. Tumejenga ofisi ya kijiji, hali kadhalika ofisi ya kata, tumepeleka simenti, tumepeleka na mabati pale. Lakini kama haitoshi, Makong'onda hapo hapo tumepeleka pesa shilingi milioni 256 ya ujenzi wa shule ya sekondari ya A level. Sasa hivi ile sekondari tunaibadilisha inakuwa shule ya A level, kwa maana sekondari ya juu. Lakini angalieni barabara zenu zilivyokuwa pale mwanzo. Wakati nachukua kijiti mwaka 2020, hizi barabara za ndani. Bila shaka mkiangalia sasa hivi nyinyi ni mashahidi kabisa kwamba barabara zimeimarika sana. Uongo kweli? Ulikuwa ukitoka Makong'onda kuelekea Mnavira ni changamoto kubwa. Kulikuwa na mchanga, yani huwezi kuendesha baiskeli pale. Ukitaka kwenda na baiskeli lazima uhakikishe kwamba nusu ya safari, tena sio nusu, takriban safari mzima umeibeba begani. Uongo kweli jamani? Lakini sasa hivi tumeondokana na hiyo changamoto. Ndugu zanguni, sio kazi rahisi, ni kazi ya kuvuja jasho na damu. Hii miradi mnayoiona haiji kupopoka, yani haianguki kama vile mvua inavyonyesha.